Yako.
Asante.
Kuwa mwangalifu na watu wa siku hizi, wamebadilika sana. Sio kila mtu unayeona ni mtu mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Jailani.
Unaishi wapi?
Sina pa kuishi, naishi hapa barabarani tu.
Oh. Sawa, acha tu nikushukuru juu umenisaidia.
Karibu.
Hata wewe Mungu atakusaidia.
Hakuna haja ya kunisaidia. Kama nimekutendea wema, nenda ukatendee wema watu wengine, kwa sababu sio kila mtu anahitaji kutendewa mazuri, na haijalishi ako na nini wala ni mtu gani, kila mtu anahitaji kutendewa wema. Nenda ukafanye hivyo.
Sawa basi.
Bro, ule jamani mara ya kwanza leo kumuona.
Ah, sio mara ya kwanza kwa sababu kila siku hiyo nikipitia hapo kwa hizo matope namuonanga akiwa hapo kwa hizo takataka. Sasa unajua siku ingine tukipatana yeye unaonaje kitu tutamfanyia?
Ni kumupiga kabisa. Huyo jamaa tu ni lazima tumtafute kabisa.
Ameniweka kitu, amenigonga ngumi hapa na sasa nasikia uchungu mingi. Aje, tulikosa chakula ya leo kwa juu yake. Si ndio tukipatana yeye tunaweza mchapa kabisa.
Acha tumtafute kabisa.
Okay. Haya.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, nakushukuru kwa siku ya leo, nakushukuru pia kwa muda huyu wa leo ambao umenijalia nikawa nimeamka salama. Si wengi.
Umeangusha wallet.
Asante sana mrembo.
Hakuna haja ya kushukuru. Kama umetendewa wema, nenda ukatendee wengine.
Ukweli kabisa, Mungu akubariki.
Gai, mbona umemwambia hivyo?
Unajua kuna story sijakwambia.
Gani?
Sasa jana nilikuwa napita huko, nikapitia pale kuna takataka.
Mm. Aha.
Niliibiwa, karibu niibiwe.
Mm.
Sasa kwa bahati nzuri tu kuna chokola alikuja kunisaidia. Sasa huyo chokola akaniambia, nilimwambia asante, akaniambia hakuna haja ya kunisaidia. Kama nimekutendea wema, nenda na ukatendee wengine.
Eh, kumbe chokora wako na roho mzuri hivyo.
Hata mimi nilishangaa. Hata huyo chokola nilimpenda sana.
Ah, sawa.
Hey, hata nahitaji kumuona.
Haya.
Naombea mtu yoyote yule ambaye atasikiliza neno hili na kulifanya. Nilikuwa napenda niwasomea katika kitabu cha Marko sura ya 12 mstari wa 33. Biblia hapa inaeleza kuhusu upendo, kuhusu kupenda jirani ya mtu, kuhusu kupenda ambapo jirani ambapo mnaishi naye, ambaye penye unaweza sikiliza neno lake na kulifanya likawe halisi kwenye maisha yako. Nataka niwasomee mstari huu wa Marko sura ya 12 mstari wa 33. Inasema kwamba na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote na kwa kumpenda jirani ni kama nafsi yako, kwa kufaa kuliko kutoa sadaka nzima za kuteketezwa na za dhabihu zote pia. Mungu Bwana asifiwe sana. Watu ambapo wamesikiliza neno hilo wakalisikia kwenye moyo wako, wakaende wakawapende jirani wao, wawafanye kuwa rafiki zao kabisa kama nafsi yao. Naombea mtu yoyote ambaye amesikia neno hili alifanye kuwa kabisa halisi kwenye maisha yake, akalifanye, akalifundishe wengine pia wapate kulisikia. Wanapolisikia nao waende wakalielezee wengine, nao wengine walielezee wengine, wapate kabisa hiyo wokovu Mungu anaosema. Naombea mtu ambapo amesikia neno hilo na kulifanya, Mungu amubariki sana, amuwezeshe, amufikishe mbali kabisa, kwa sababu sisi sote tukifata neno hilo na kulifanya, dunia itabadilika kuwa njema, watu tutapendana, wengine watasaidia wengine, uokovu utazidi kukua kabisa. Kama
Baby, kwani umechoka?
Ndio, I'm tired so much.
Kwani umetoka wapi?
Nilitoka kuzurura zurura huko juu.
Oh. Sawa. Mbona umekuja bila kunipigia simu sasa?
Nilikuwa nataka kusurprise.
Oh, sawa, karibu tu, mimi niko hapa.
Asante. Lakini nina mahali nataka kuelekea. Nilifikia nikuje kukusalimia tu, ama nitakupigia baadaye tuongee.
Aki, sasa unaenda bila kunini, bila tupike story?
Nitakamu baadaye.
Kaya hapana baby, tupike story kwanza basi kidogo.
Na hiyo mahali nataka kuelekea ni job naenda kutumika. Nitakamu baadaye tuongee.
Oh. Sawa basi nenda.
Angalia kale kajamaa kanaishi kanalala tu hapo hapo hapo, twende tukaangalie kwanza. Sawa.